Dozen Selection.
Tumeshindwa mno. Hii ni aibu kwa taifa kubwa kama Tanzania kuwa kila siku tunasindikiza. Huo ndio wito wangu kwa leo, na ninausema kwa dhati kama mwenzenu, kama Mtanzania mwenzenu. Nimepigiwa kura na wanamichezo sana. Nimepigiwa na Simba kura, nimepigiwa na Yanga kura, nimepigiwa na klabu zote, nimepigiwa na wana utamaduni, waimbaji ndio wameniweka madarakani. Lakini mimi kama kiongozi wenu, ndugu zangu, ninasema nitafurahi sana siku moja mtakaponiita hapa nije nikakabidhi kombe la Afrika lililochukuliwa na timu yoyote katika nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe Simba mkawe wa kwanza basi kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania. Nimewaheshimu, nimekuja hapa. Nimewaheshimu, nimekuja hapa kuwapa kombe la ushindi wa Tanzania. Basi huu usiwe mwisho wenu. Ninawaomba sana mkabadilishe mchezo. Mpira wa leo niliouona, hamwezi mkachukua kombe la Afrika. Ni lazima niwaambie ukweli. Kwa mpira wa leo niliouona, mkienda kwa spidi hii hamwezi mkachukua kombe la Afrika. Ni lazima tubadilike. Tukibadilika, tukajipanga vizuri, na timu zingine ambazo zinashiriki mashindano ya Afrika, ninaambiwa Yanga wanashiriki mashindano ya CAF, ya shirikisho, washinde. Mimi nataka timu inayoshinda, na leo nimekuja hapa kwa sababu Simba mmeshinda.